Tumekaa pande zote mbili. Lazima tuende kwa awamu. Awamu ya kwanza ni bidhaa zinazonunuliwa kati ya pande mbili. Zikilipa kodi sehemu moja zisilipe sehemu nyingine. Ndio maana ya kodi moja, kwamba akilipa sehemu moja asilipe sehemu nyingine. Sasa tunafanyeje hilo wakati hizi ni kodi za maeneo mawili tofauti, kwa maana kuna kodi za Zanzibar na kuna kodi za Tanzania Bara. Ni sisi mamlaka zinazosimamia kodi kutafuta ufumbuzi, na wa kwanza ni kupata taarifa sahihi. Mifumo yetu ilikuwa haiongei. Kwa hiyo tulichofanya sasa ni kuunganisha mifumo. Tukiunganisha mifumo tutaona kama aliyenunua mzigo au bidhaa Zanzibar akasafirisha kwenda bara, na kama amefata taratibu zote, amenunua kwa kudai risiti, ameupitisha bandarini, utaonekana kwenye mifumo. Ukionekana na huku, kwa sababu ameshalipia kodi, hastahili tena kulipia kodi.
Ndio kusema kwamba tutakuwa tuna flat rate ya kodi kati ya Tanzania Bara na Zanzibar.
Mtu ambaye amenunua bidhaa hapa Zanzibar akalipa VAT kwa kununua, akawa na risiti kwenye mfumo wetu itaonekana, akaenda Tanzania Bara, hapaswi kulipishwa tena kodi nyingine. Sasa kitakachofanyika ni nini? Ni mawasiliano kati ya mamlaka mbili. Kama kuna kitu cha kurejeshwa kule Tanzania Bara kitarejeshwa na sisi, kwa sababu sisi tutakuwa tumeshakusanya huku kodi. Na kwa mzigo ambao unatoka bara, kama umeshalipiwa kule, kama kutakuwa na kodi za kurejeshwa ni sisi wenyewe, sio mfanyabiashara tena. Kwa hiyo hii ndo hatua kubwa ambayo tumeanza nayo kwa kwanza, lakini ya pili itakuja na hizi transfer za mizigo ambayo inatoka nje ambayo inapita hapa, na wenyewe tuiwekee utaratibu, isionekane tuna nchi moja lakini tuna pande mbili, tunashindwa kutumia mifumo na sheria zetu kurahisisha biashara kwa pande zote mbili.
Taarifa imesema kwamba mipango hii imo katika hatua za mwisho. Mwisho upi?
Kwanza tumeshaunganisha mifumo yetu. Kwanza kuna mifumo ya Zanzibar, nimesha tayari mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Tumeunganisha mifumo yetu ya, tuna mfumo wa ZIDRAS ambao una mfumo pia wa kutolea, wa kufanyia mauzo unaitwa VFMS. Umeunganishwa na mfumo wa TRA wa TANSIS, umeunganisha na mfumo wa TRA wa TIN, umeunganisha na mfumo wa TRA wa EFD Management System. Sasa ukishaiunganisha, maana yake kinachonunuliwa huku kinaonekana kule na kinachonunuliwa bara kinaonekana huku. Kwa hiyo mtu akisema amenunua na akiwa na hizo document muhimu tunamuona amenunua, na kama ana haki ya kudai kule atadai kwa sababu iko kwenye mfumo.
Ya, unadhani inaweza kupunguza kiasi gani malalamiko kwa wafanyabiashara kati ya wafanyabiashara wa Tanzania Bara pamoja na wafanyabiashara wa Zanzibar?
Itapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kuna watu ambao walikuwa wananunua bidhaa Zanzibar, wakifika bara wengine walikuwa wanatozwa mara mbili kwa sababu mifumo ilikuwa haisomani na hata zile documents zilikuwa haziaminiki. Sasa hicho kitu hakita
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.